God is gay. God is a lesbian. God is trans. God is gender non-binary. God is straight. God is cisgender. God is black. God is white. God is Middle Eastern. God is Asian. God is differently abled mentally and physically. God is able-bodied. God is you, and you are God because you are a reflection of God's divine image.
My understanding of the Bible, of the Jewish Bible, of the Torah and so on, is that man was made in the image of God.
Bingo.
The sleight of hand there that this clown has pulled, he's twisted it round and gone that God is made in the image of man or woman or trans or this or that or whatever else, and therefore any human behavior is godlike. That, to me, from a theological point of view, before all the Twitter heads go nutty, is satanic. It's Satanism. It's the flip side of what the Christian and Jewish religions are about, in my opinion.
Haya ndugu zangu, nimerudi tena. Nashukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya uzima na namshukuru kwa sababu tunazidi kuyaona mengi, na mimi napenda niwashirikishe. Mwenye macho aone na masikio asikie. Wewe mwenyewe utakaa utaamua ufanye nini, kwa sababu Mungu hamlazimishi mtu kumpenda yeye, kumfuata yeye. Tumepewa ufahamu na akili ya kutambua mema na mabaya. Kwa hiyo utaangalia unapenda ufuate nani, Mungu au mfuate shetani. Na tafsiri kama huyu alivyosema hapa, anasema Mungu ni shoga, ni msagaji, ni mtu aliyebadili jinsia, ni mtu mwenye jinsia mbili, yani jinsia mbili, yani ya kike na kiume. Mungu ni mweusi, ni mweupe, ni mtu wa Afrika ya Kati, ni muasia. Mungu ni wewe na wewe ni Mungu. Sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa uelewa wangu, huyu mtu wa pili anakuja anaongea. Kwa uelewa wangu wa Biblia, Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Na huyu anageuza akisema Mungu ni hivi, Mungu ni vile, na tabia za kibinadamu moja kwa moja ni za kimungu. Lakini anamaliza kwa kusema huu ni ushetani, huu ni ushetani. Jinsi Mungu alivyotupenda, Mungu hamlazimishi mtu kumfuata anavyotaka yeye. Anakupa muda wewe mwenyewe ukae chini ufikirie. Ukiamua kumpenda unakuwa umeamua kutoka ndani ya moyo wako. Na God do not force anyone to follow him or his rules. He let you to decide from your heart, and that is pure love. Mungu atusaidie kusikia sauti yake na kumfuata. There is no time, guys. May God help us to listen to his voice and follow him. Hakuna muda ndugu zangu.
Only you, Jesus. Only you, Jesus.